All right, the people of Machakos County, hapa niko Matungulu Constituency. I'm here to see Kinyui Stadium. And this is the designing and building of Kinyui Stadium, 49.9 million shillings, 50 million shillings. So we just want to see the progress of the project. This is since 2017-2018 financial year. We are now in 2024, 49.9 million shillings. That's about 50 million. So this is Machakos County government that decided to do a stadium here in Kinyui sub-county. We just want to see the people's stadium and congratulate them for a job not very well done, or for a job extremely not done, or for a job corruption done, or for a job stolen done. Ndio hii, look at where people are playing football. Mtu akianguka hapo juu ya hiyo mawe anaumia. You see, this is the state of the stadium. Some young people here playing. Leo kulikuwa hadi na mkutano ya public participation pale. Ni aje wase? Mko poa? Stadium yenu iko aje? Haiko sawa.
Si hata wewe unaona.
Naona ndio hali ilivyo. Alright, so this is Kinyui Stadium. And this is the situation, 49.9 million shillings spent. And this is the situation of the stadium. This is one side. This is the field. We're going to the other side to see the stadium. Sasa mnaona. How many years is it now since 2017, 2018? That was the time of Machakos Alfred, the guy who says that the young people of Kenya are better off working as house helps abroad than creating job opportunities in Kenya. Umeiba, umeharibu economy. Sasa ndio mnatuambia watu waende wakakue house helps abroad. It's from that time, you can see the kind of work these people have been doing here. Ona sasa. So this is the state of the stadium. Kinyui Stadium, Matungulu Constituency, Machakos County. Wah, wizi wizi bila kazi. Wizi wizi bila nini? Bila kazi. Najua walikuwa wanafikiria hapa ni ushago sana, hatuwezi fika. Tumefika na tutaendelea kufika. Tuombeeni Mungu tukue safe, kazi tutafanya. So hii ndio situation ya playground. Sasa wakiwa wanacheza wakianguka, Na nyumba zilikuwa za nini? Ah, hizi ni changing rooms. So wanang'oa grill, mtu anakuja anang'oa dirisha moja anaenda, mwingine mlango moja anaenda, ndio situation. So these are the changing rooms. Ah, sawa sawa.
To be tunataka ikue academy.
Yes.
Upate kuna michezo mingi ya watoto wetu.
Yes.
Because we want to nurture the talents of these young guys.
Yes.
But you see when this field is like this, unapata hata watoto kuchezea, unaona hii mawe, inapata ni ngumu sana kucheza.
Sasa contractor itabidi tuwaongeleshe. Naona hiyo subcontract ilipewa kampuni inaitwa Ezeili Company Limited. Wenye hiyo kampuni anaitwa Daniel Mahinda Mwangi, Peter Murimi Mbutei na Claire Wamuyu Muthoni. Hao ndio wenye hiyo kampuni. Claire Wamuyu Muthoni ndio majority shareholder.
Oh.
So wako na pesa yetu. The amount of money that was allocated for this project was 49.9 million.
49?
Yeah,
Nice. Umeona kazi ya 49 hapa?
That
Hey, no, I'm just asking. This is a white elephant project. Yeah, that's very true.
Ni ukweli, 49.9 million. And again, since financial year of 2017, 2018, it's now how many years? 2017, 2018, 2019, 2020, 21, 22, 23, 28 years down there.
8 years.
Yeah.
And nothing has been done.
No, the project should be complete.
Yes. As at now, it should be complete.
It should be complete.
So what are we supposed to do?
Hao watu wako na pesa yetu.
Si wako na pesa yetu. Now what do we do? How do we go about
No, me the most I can do juu sina political power inakuwaga ni ku highlight kwanza hizo projects.
Then we try and maybe take them to court and see whether the taxpayers' money can be recovered or whether we can get orders to push them to come and complete.
Today there was public participation and they have talked about this field. They said,
So part of what was said there was this field.
Yeah, they said they talked to members of State Corporation of Sports and then they said it has been factored. And now you know it was devolved as at the county government.
See, these are county government projects.
The person who was doing this work was from the county government. But you see now the person who did this job, the way we've seen, it became just a white elephant project. But now what we are supposed to do, they are saying it is supposed now to be taken by the national government, whereby it is going to be a talent academy.
No, then they will allocate more money to come and build it on top of the money that was already allocated and spent.
Where is that money now? The 49 million.
Sasa ndio hiyo. So again they'll shift it from county to national. They'll allocate again another 50 million to come and do the stadium again.
Ya kuiba tena.
Ah, boss, mi Vitu swali ngumu sana.
Now what do we do? Because the county government wangetujengea uwanja na wamesema wamemaliza, but they have not.
The county should do something. This was their project. Money has been spent. It should be recovered. Kama imeibiwa irudi.
Yeah, true.
Kama imeibiwa, EACC is there, DCI is there, hii pesa irudi.
Irudi uwanja. Yeah, that is
Tusiongee sana. Kama kuna mtu ako na pesa yetu na watu unaona kuna mawe, very sharp stones. Hapa si mtu akiteleza wakati ana tackle mwenzake si anang'oka mguu.
Na vijana hapo wanachezea mpira hata wa leo, lakini wanaumia.
Niko sure watu wameumia sana.
Wanaumia sana.
And I saw this same problem in Laikipia. There's also another field along the Laikipia Ilpolei Road yenye ilikuwa inajengwa hapo yenye pia iko hivi na mawe hivi. Watu wamepelekwa hospitali bana na miguu imevunjika wengi.
Hiyo ni kali.
Juu hata goalkeeper akirukia mpira vibaya hapa si anaumia tu.
Juu hata hii sasa haifai kuwa hapo.
Sasa changing room.
Sijui kama ni hoteli ama ni nini. Unajua hujui ni nini. So unafaa kuwa na biki, unaona hii ni nini inajengwa.
Yes. Anyway,
Unafaa kujua.